Na msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 66 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Hamza, na tulipoishia sehemu ya 65 ni pale ambapo Irene pamoja na bibi yake wamekwenda kwa kina Regina, na baada ya kufika huko imeonekana ya kwamba Hamza ni alikuwa anagawa gift sana upande wa TikTok. Kwa hiyo na pia tumefahamu ya kwamba Regina pamoja na Irene hawa ni ndugu. Kwa hiyo tunasonga mbele msikilizaji. Ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nyerere jijini Dar es Salaam, alionekana Dastan akiwa ndani ya gari kando kabisa na magari ya abiria maarufu kama taxi, Bolt na Uber. Sasa Kanali, gari ambalo alikuwa amesimamisha lilikuwa pia na bana. Ilionyesha ni gari inayotumika kwa ajili ya usafiri wa Bolt. Sasa tokea afike ndani ya eneo hilo, alikuwa amesha cancel karibia request 10 za kuchukua wateja waliokuwa wakitoka katika uwanja huu wa ndege. Kila baada ya dakika chache alikuwa akiangalia saa yake mkononi kama vile kuna mtu ambaye alikuwa akimsubiria. Muda huo ilikuwa ni yapata saa 3 kwenda saa 4 hivi za usiku, na umakini wake uliongezeka zaidi mara baada ya muda wa dakika 15 hivi kupita, huku macho akiwa katika mlango wa kutokea abiria wanaowasili. Sasa Kanali Dastan alijiwazia kwamba huyu jamaa mbona haonekani? Alijiwazia hivyo huku akionekana kama mtu ambaye amekosa uvumilivu. Na hiyo ni kutokana na kwamba abiria wengi waliofika na ndege ya shirika la Turkish wengi wao walishatoka. Muda ule akiwa sasa amekaza macho mlangoni, ghafla tabasamu lilichipua katika macho yake mara baada ya kumuona mwanaume akiwa anatokea kwenye mlango akiwa na begi la mgongoni, tofauti na wasafiri wengi. Alikuwa ni mwanaume mwenye mwili uliojazia kidogo, mweusi hivi, ambaye alikuwa amevalia boshori kichwani, chini jeans na juu sweta la kufuma. Bwana yule aliangaza kulia na kushoto, yani kama vile ni kama alikuwa mgeni jijini, na kisha alianza kuzipiga hatua kusogelea taksi. Dastan aliyekuwa ndani ya gari alikuwa ni kama anahesabu hatua za yule bwana, na ila anakaribia tu saa wake, alishika mlango kwa ajili ya kufungua na kumwahi. Lakini alikuwa amechelewa, kwani kati ya taksi zile alitokea dereva ambaye alisimama mbele kabisa ya yule bwana, na yule dereva alitoa miwani ya jua na kumfanya yule bwana kushtuka kidogo. Lakini alizima mshangao wake na kisha aliingia katika gari ile. Sasa Dastan ni kama ameshikwa na mshtuko hivi, maana kile kilichotokea ni kama vile amewaiwa. Pale pale alijikuta akipatwa wazo la kufuatilia ile gari haraka mara baada ya kuona inaondoka katika maeneo hayo. Lakini kabla hajawasha, kioo cha gari kiligongwa na kumfanya ageuke. Sasa Dastan akajibu ya kwamba ana mteja tayari. Aliongeza Dastan haraka na kisha alipandisha kioo, lakini kabla hata hakijajifunga yule bwana alizuia na mkono. Bwana huyu alikuwa na sura nyeupe, yani mzungu. Alikuwa amebeba begi la kushikilia mkononi na Kanali alimuona kama mmoja wa wageni waliokuwa wakitoka katika mlango wa abiria wanaowasili. Kanali alikuwa ashawasha gari na aliona ni kama usumbufu, hivyo alitaka kuliwasha mara moja kuondoka. Yule mzungu aliongea kwa Kiingereza na kusema kwamba nipo kwa niaba ya Mr. Amos. Hali hiyo ilimfanya Dastan kutoa mguu kwenye pedeli na kisha aligeuka na kumwangalia yule bwana, na alikutana na tabasamu na ishara ya kuashiria afungue mlango. Kanali Dastan alijikuta akifikiria kwa sekunde na haraka sana alifungua mlango na kumruhusu yule bwana kuingia, na kisha pale pale akaondoa gari. Tofauti na Irene na Priscilla, nani mwingine umemtumia zawadi? Aliuliza Regina akimwangalia Hamza. Hamza alijikuta akimeza mate na kujiambia kumbe huyu mwanamke na vitu kama hivyo pia anajali. Asingeweza kumdanganya. Isitoshe vitu kama hivyo Regina angetaka kufahamu ingekuwa rahisi tu. Kuna wengine ila siwajui. Kwa nini watumie tu wao ila mimi hujawahi kunitumia? Swali hilo lilimfanya Hamza kuwa katika mshangao na kujikuta akiguna. Kwa sababu mke wangu wewe upo busy na sijawahi kukuona live mtandaoni. Sasa ningekutumiaje? Alafu pia wewe ni tajiri, sidhani kama unajali sana kuhusu zawadi ndogo ndogo za hela. Lakini kama hawajakuomba uwatumie, kwa nini ulituma? Hamza alijikuta akikosa neno na mara baada ya kufikiria kwa sekunde aliona abadilishe mada tu.
Wife, nasikia kuna bonge la tamthilia bwana linaonyeshwa leo season 2 yake. Ni ya Kikorea, inaitwa sijisikii kwenda kuangalia. Mara baada ya kuongea hivyo, pale pale aligeuka na kisha alitembea kuingia ndani na kupandisha ngazi kwenda chumbani kwake. Hamza alishia tu kusimama katika eneo moja huku akiwa ameganda. Ilionekana Regina amekasirika kiasi cha kumfanya kwenda moja kwa moja chumbani kwake na sio kwenye chumba chake cha kujisomea. Hamza, hawamwi wewe ndio umekosea, aliongea shangazi akisogea alipo Hamza. Sasa inakuwaje unawapatia wanawake wengine zawadi na kumsahau Regina? Lakini shangazi, sio kama eti nilipanga kuwapatia zawadi. Walikuwa mubashara huko mitandaoni na mimi sikuwa na shida kuwazawadia. Isitoshe, Regina pia sio mtu wa mitandao. Unajua hili swala la mitandao ni swala la hisia. Hata kama Regina anaweza asiwe mtu wa mitandao, lakini wewe kuzawadia wanawake wengine na yeye hujampa chochote ni tatizo. Unadhani kama ukiendelea kuwasiliana na wanawake wengine namna hii na kugawa zawadi tu huko mitandaoni bila yeye kujua atajisikia vizuri kweli? Anyway, nadhani nimeelewa sasa. Shangazi, napaswa kufanya nini? Nitajua mimi mwenyewe. Kipi tena cha kufanya sasa? Unapaswa tu kuwa vizuri zaidi. Onyesha nia yako ya dhati kwake. Andaa zawadi, vitu kama maua na vitu vingine ambavyo unavyohisi atapendelea. Regina anaweza kuwa bosi kazini kwake, lakini mbele yako ni mwanamke tu anayetaka kubembelezwa. Aliongea shangazi na kisha aligeuka na kumwacha Hamza. Hamza alijifikiria kidogo na kisha pale pale alipandisha ngazi na kwenda juu. Alipofika katika chumba cha Regina alijaribu kugonga, lakini Regina hakumuitikia kabisa. Mke wangu, sio na hasira basi, nitakutumia zawadi kuanzia sasa, nitaanza kutumia nawe zawadi. Hamza aliongea, lakini Regina hakujibu. Hamza hakutaka kulazimisha kuingia, hivyo aliishia tu kurudi kwenye chumba chake na kisha akaona ngoja amtumie Regina ujumbe kupitia WhatsApp. Lakini kabla hata hajatuma aligaili ghafla na pale pale aliona amtumie zawadi. Alijua zipo njia nyingi sana za kumtumia mtu zawadi bila ya kuwa live. Hamza haraka haraka aliingia mtandaoni na kisha alichagua zawadi na kisha pale pale alimtumia Regina kupitia WhatsApp. Hamza alinunua gift card yenye thamani ya $180, zaidi ya 300,000 na kisha alituma. Sasa haikuchukua muda, Regina alionekana kupokea ujumbe wake na zawadi ikawa imefunguliwa. Hamza alijikuta akifurahia kwa kuona pengine ameshasamehewa, lakini matokeo yake baada ya sekunde chache tu airudishiwa zawadi yake na kumfanya Hamza kufikiria na kuona inamaanisha nini hiyo. Wife, sio hivyo basi. Mimi nitakuwa nakutumia nawe zawadi hata kama haupo live, alijibu Hamza. Regina akajibu ya kwamba sitaki zawadi zako mimi. Wife, sio basi na hasira, kwa nini usipende zawadi zangu? Ajibu Hamza akitanguliza na emoji ya kujitilisha huruma. Regina naye akajibu ya kwamba kwa sababu napenda sana kujifitisha watu mtandaoni, nitumie na mimi zawadi mara 100. Alijibu Regina mara baada ya kukaa kimya kwa muda. Hamza mara baada ya kusoma ujumbe huo kidogo tu adondoke chini ya kitanda. Yaani atume zawadi mara 100. Huo ni ukatili sasa. Lakini hata hivyo aliona kama kweli anaweza kutuma mara 100 na kumfanya Regina asikasirike, basi sio hasara, licha ya kwamba ni hela nyingi. Aliona ilikuwa ni njia rahisi zaidi kuliko kubembeleza. Okay, nakutumia sasa hivi, alijibu Hamza, na haraka haraka aliingia mtandaoni na kununua kadi za aina tofauti tofauti na kutuma mara nyingi mfululizo kwenda kwa Regina. Basi Regina akasema ya kwamba bwana, hebu acha zawadi zako hizo za kujilazimisha. Unamaanisha nini za kujilazimisha? Sasa una tofauti gani na robot? Kuanzia sasa kila zawadi andika maneno mazuri ya kunivutia na asijirudie. Hamza alijikuta akibung'aa. Yaani katika mara 100 zote atakazotuma zawadi, kila moja aandike mstari wa kumvutia. Hamza alitamani kulia kwa mtihani huo, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kujitutumua tu. Akaanza kuandika, mke wangu ni mrembo, mke wangu una moyo mzuri sana, mke wangu hakuna wa kukufikia kwa uzuri dunia hii, mke wangu wewe ni kama mwezi, mke wangu wewe, mke wangu. Zilikuwa ni meseji nyingi sana. Hamza alikuwa akifikiria kama mashine kuhakikisha kila mstari anaoandika unavutia, lakini alijikuta mistari ikimuishia. Ila hata hivyo akili yake ilifanya kazi kwa haraka haraka na alifungua ChatGPT kupitia laptop yake na kuiambia iandike mistari 100 kumvutia mke wake, na ndani ya sekunde kadhaa tu Ishamaliza na kumfanya Hamza kutabasamu na kuanza kukopi na kupesti, kopi na kupesti, huku akijivunia uwezo wake wa akili na kwenda na wakati. Alituma mfululizo kama mashine mpaka Regina alivyomwambia kwamba aache na kumpatia sheria mpya. Alimwambia kwamba sitaki mistari yako ya kukopi. Kuanzia sasa kila zawadi kuwe na mstari wenye kila neno ambalo uliniambia likanifurahisha tokea tukutane na hakuna marudio. Regina alituma ujumbe akionekana kumshtukiza Hamza. Hamza mara baada ya kusoma huo ujumbe alijikuta akitamani kupasua simu na kugundua huyu mwanamke mbona ana akili sana. Alijikuta akiangalia zawadi alizobakiza kutuma zilikuwa 10. Lakini kukumbuka kila neno ambalo lilimfurahisha Regina ilikuwa ni kazi kubwa sana. Hamza aliona haina kukata tamaa, hivyo pale pale alianza kumtumia na kukumbuka kila neno alilomwambia na kumfurahisha. Sasa Regina alimtumia naye akamwambia kwamba wewe ni mjinga nini? Umekosea, nani kakwambia hilo neno lilinifurahisha? Umeshafeli mtihani, sitaki zawadi zako tena. Hamza alijikuta sura ikigeuka ya kijani na kufanya vidole vyake kuanza kutetemeka kama vile alikuwa hajui kuandika. Wife, nitajaribu tena, hebu naomba unipatie nafasi ya mwisho. Hamza licha ya kusema hivyo, lakini moyo wake ulikuwa ukivuja damu. Aliona ni changamoto kubwa aliyopatiwa zaidi ya kupigana na gwiji mwenzake. Regina alionekana kunyamaza kwa dakika kadhaa na kisha alituma tena ujumbe akasema ya kwamba ndio unataka kusamehewa sana. Hamza mara baada ya kusoma huo ujumbe aliona pengine Regina amebadilisha mtihani na haraka haraka alijibu kwa kuanza na emoji akasema, wife, kichwa kinaniuma, naomba basi nibadilishie njia nyingine ya kukufurahisha. Regina akasema, nimekwambia uniandikie we mwenyewe maneno ila ukaanza kukopi na kupesti. Huna nia ya dhati kabisa kutaka kusamehewa. Mke wangu, mimi sijakopi popote. Kila mstari umetoka ndani ya uvungu wa moyo wangu na nimeandika kulingana na hadhi yako. Mimi na hadhi gani? Una hadhi ya malaika. Wewe sio mtu wa kupenda penda vizawadi vidogo vidogo. Ndio unavyoona, si ndio? Hamza aliona pengine kuna tumaini kwenye kauli hiyo, na Regina alionekana kutokasirika, hivyo aliona ni muda wa kugongelea chuma kikiwa bado cha moto. Kweli kabisa mke wangu, unajua muda mwingine naona kabisa hao wanawake wanaojianika mtandaoni kwa ajili ya kupata zawadi hawana tabia nzuri na sio wife material. Mara baada ya kuongea hivyo, Hamza alishia kujiambia moyoni ya kwamba Baby Eliza, Baby D, nisameheni kwa leo kwanza. Regina mara baada ya kusoma kauli hiyo alionekana kufurahia bila kupenda, akasema okay, nimeamua kujilazimisha kukusamehe. Mimi natoka kwenda kutembea kwanza, tutaongea baadaye. Wife, nisubiri basi, mimi nataka na mimi kwenda kutembea. Aliongea hivyo Hamza. Basi haraka haraka alishuka kitandani na kuvaa nguo. Alijua kauli hiyo ya Regina ilikuwa ikimaanisha alikuwa akimpa nafasi ya kwenda naye kutembea, na kama angemwambia safari njema, basi juhudi zake za kutuma zawadi zingepotelea hewani. Ilikuwa ni kweli. Hamza mara baada ya kutoka kwenye chumba chake aliweza kumwona Regina akiwa amebadili katika mavazi mepesi na alikuwa ameshikilia pochi ya Chanel huku akishuka kwenda chini kwa mwendo wa taratibu sana, ikionyesha alikuwa akimsubiria mtu. Hamza alimfuata nyuma nyuma na wote walikuja kufika kwa muda sawa ndani ya gereji ya magari. Wife, ngoja nikupeleke ukaangalie movie. Ile siku hatukuimaliza pamoja na nimekuwa nikijihisi hatia. Aliongea Hamza huku akiweka muonekano wa kizembe. Ukiniacha mwenyewe tena sitakuja kuangalia movie na wewe tena. Hata kama dunia igongwe na kimondo, siwezi kuondoka mpaka ishe. Aliongea Hamza huku akijishika kifuani. Ndio ipo hivyo, na uruhusiwi kunigusa. Siwezi kufanya hivyo kabisa. Wakati wakiwa njiani, Regina alionekana kuwa bize na simu, na mara baada ya kuangalia, Hamza aligundua Regina alikuwa akichati na mtu. Kulikuwa na hata ishara ya tabasamu katika uso wa Regina. Ilikuwa ni adimu sana kumwona Regina akiwa kwenye aina hiyo ya mudi na pia kuwa bize kuchati. Lakini Hamza kuna kawivu fulani hivi kalimuingia. Wife, unachati na nani? Mbona unaonekana kuwa na furaha hivyo? Aliuliza Hamza, na Regina alishia kutoa jibu bila kutoa macho kwenye simu yake. My best friend. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alikumbuka Regina alishawahi kumwambia alikuwa na rafiki yake kutoka Marekani na alikuwa akichati sana mtandaoni. Mara baada ya kujua ni mwanamke, Hamza alijikuta akitoa tabasamu la uweni. Nimemwambia rafiki yangu anitumie zawadi mara 100. Kaniambia hizo sio zawadi, sasa natafuta hongo. Na kama ningekuwa mpenzi wake angeniacha muda mrefu tu. Hamza, hata wewe ndio ulivyokuwa ukifikiria?
Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akipatwa na furaha katika moyo wake kwa kuona Regina ana rafiki mwenye akili sana. Lakini hata hivyo hakutaka kukubali kwa maneno. Sidhani kama ipo sahihi. Mimi nimekukosea na ukanipa adhabu ya kukutumia zawadi mara 100. Kwangu hata kama ingekuwa mara 1000 ningefanya hivyo. Regina mara baada ya kusikia hivyo alishia tu kuvimbisha mashavu huku akiguna. Ndio ujue sasa. Nani akakwambia watumie zawadi na sio mimi? Unaweza kuona kawaida ila mnatengeneza kumbukumbu. Ni kweli kabisa mke wangu, maneno yako yana maana kubwa. Rafiki yangu kasema atakuja nchini baada ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Anasema wana kazi hapa nchini, hivyo anataka kuona na kupata chakula pamoja. Utakuwa na muda? Hamza bila shaka asingekuwa na pingamizi. Alikuwa na furaha, lakini pia alitaka kuona ni aina gani ya rafiki ambaye Regina alikuwa naye. Litakuwa jambo zuri mke wangu, rafiki yako kwani anajishughulisha na nini? Ni mwigizaji na anatengeneza filamu pia. Ni mtu maarufu sana duniani. Wakati wa kuonana tunapaswa kutafuta sehemu ambayo mapaparazi hawatasumbua. Ndege wafananao huruka pamoja, warembo kwa warembo. Wife, lazima rafiki yako pia atakuwa ni mrembo eh? Vinginevyo asingeweza kuwa star. Aliongea Hamza. Aina hiyo ya kusifiwa kwa njia sio kwa ya moja kwa moja ilimfanya Regina kuridhika. Na utamwona tu siku tukionana, ila ni mzuri kuliko hata mimi. Wakati tukiwa chuo kulikuwa na wanaume kibao waliokuwa wakimfukuzia. Haiwezekani. Kwa nini? Nilichosema ni kweli. Waliokuwa wakimtaka walikuwa ni wanaume wa kila aina, wengine mpaka matajiri. Labda itakuwa ni tabia yake tu. Lakini katika ulimwengu huu hakuna mwanamke mrembo kukuzidi wewe mke wangu. Hivyo rafiki yako hawezi kukuzidi. Aliongea Hamza akiwa na hali ya userious katika sura yake. Regina alijikuta akishangazwa na maneno hayo. Aliishia kugeukia pembeni na kisha kutabasamu kisirisiri. Ushaanza kuongea ujinga wako tena. Sitaki kusikiliza pumba zako. Hamza upande wake alijiona alikuwa mjanja sana. Yaani kwa maneno yake machache tu aliweza kumlegeza Regina. Alijivunia. Hamza aliendesha gari mpaka pembezoni mwa fukwe karibu na moja ya shopping mall kubwa ya kampuni ya Vexto na kisha wakashuka. Ilikuwa ni sehemu pia unapopatikana ukumbi wa Zeros kwa ajili ya kuonyeshea filamu. Hamza, hivi kile kinywaji ulichoniletea siku ile tunakinunulia wapi? Vipi, ulikipenda? Ya, nataka kununua na kuingia nacho kuangalia movie. Hamza aliona kumbe vitu ambavyo wanapenda wanawake wengine na Regina pia angependa, na hadhi yake haikumfanya kuwa na ladha tofauti. Alishia kumuongoza Regina mpaka kwenye duka vinapopatikana, huku yeye akiagiza clips za viazi. So umekula chakula cha usiku wewe, bado tunanunua vitu vya kukaanga. Utatoka kitambi ujue. Wife, mimi hamu yangu ya kula ipo juu mno. Alafu kwa nini nitoke kitambi, eh? Au ushasahau mimi ni nani? Regina mara baada ya kusikia hivyo alikumbuka mwanaume wake hakuwa wa kawaida. Kumbe basi kula. Hamza alijikuta akifikiria katika akili yake na kujiuliza kwa nini Regina anajali sana kuhusu yeye na kitambi. Mara baada ya kwanza alijikuta akielewa na kuanza kucheka. Wife, unaogopa nitatoka kitambi na sitopendeza tukipiga picha wakati wa harusi yetu, si ndio? Wewe nani anajali ukiwa na kitambi? Aliongea Regina huku sura ikiwa imeiva na haraka alitembea upande wa kununulia tiketi. Hamza aliishia kufurahishwa na aibu za kike za Regina. Lakini kwa wakati mmoja alifikiria ni kwa namna gani atamchumbia Regina, maana ndio kama ilikuwa kikwazo cha yeye kutopewa tunda. Awamu hiyo hawakuchagua siti za wenza na badala yake walichagua za kawaida tu. Isitoshe ukumbi ulikuwa hauna watu wengi, walikuwa ni wa kuhesabika tu. Wakati wakiendelea kuangalia, Hamza alimshika Regina mkono. Alionekana kusita kidogo, lakini alitulia na kisha akaegamia kwenye bega la Hamza. Jambo hilo lilimfanya Hamza kujisikia vizuri na kujiona kidume, na kila baada ya muda alikuwa akilinyoosha bega. Mbona unatingishika sana? Naona labda urefu wangu ni mkubwa sana, hivyo sitaki kukufanya uumize shingo. Aliongea Hamza na kumfanya Regina katika giza hilo kutoa tabasamu la utamu. Acha ujinga na usiongee. Hamza alihisi moyo wake ni kama umekufa ganzi. Alijiambia, nani kasema wanawake pekee wakipenda akili zao ndio zinakuwa ndogo? Aliona hata wanaume wapo hivyo hivyo, vinginevyo asingejisikia furaha kuitwa mjinga namna hiyo kama Zuzu. Mara baada ya movie kuisha, Hamza aliondoa gari, lakini bado ilikuwa ni mapema na kwa sababu ni mara chache wanakuwa na muda wa kuwa pamoja kama hivyo, Hamza aliona sio muda wa kwenda nyumbani bado.
Wife, ngoja tukapate kitu chochote cha kutafuna tuchangamshe tumbo, unaonaje hilo? Wewe tu, lakini mimi sitaki kula chochote chenye mafuta. Ah, kuna ambavyo havina mafuta, ngoja utapenda tu. Aliongea Hamza na kuendesha gari mpaka kufika katika mtaa uliokuwa umechangamka sana kutokana na watu kuwa bize kuuza vyakula vya kila aina, kuanzia kuku choma, pweza, mihogo, mishikaki na kuendelea. Mara baada ya wote kushuka, Hamza alimshika Regina mkono na kutembea huku wakipita baadhi ya maduka yaliyokuwa yamepambwa na miti mingi ya Christmas na vimulimuli. Licha ya kuwa usiku, lakini maduka mengi yalikuwa wazi. Muonekano wa Regina ulivutia watu wengi sana na kumfanya Hamza aliyekuwa amemshikilia Regina mkono kujivunia kwa kuwa na mke mzuri kama Lulu. Furaha aliyokuwa akijisikia ilikuwa ni zaidi ya mapambio ya kushangiliwa na watu wengi kwenye mkutano wa baraza la Max. Lakini ghafla, mara baada ya kupita pembeni ya baa, mara mwanaume aliyekuwa na muonekano wa kuchakaa aliwakimbilia huku akiliita jina la Regina kwa nyuma. Hamza alijikuta akisimama na hata Regina pia ambaye aligeuka, na mara baada ya kumuona mzee huyo ambaye alichakazwa na ulevi, alijikuta akikunja sura. Haikuwa hivyo tu, Regina alionekana kama vile ameona kitu cha kumtisha. Sasa Hamza alijikuta akishangaa mara baada ya kumwangalia Regina. Kwa muonekano wa Regina ilikuwa ni dhahiri alikuwa akimfahamu huyo mwanaume, lakini mtu huyo hakuonekana kuwa mdogo. Kulinganisha na Regina kulikuwa na utofauti ambao ni zaidi ya mbingu na ardhi. Na Hamza alijiuliza inakuwaje wakawa wanafahamiana. Sasa yule mwanaume akasema ya kwamba Regina, oh, najua ni wewe, acha kunikimbia babako. Aliongea yule mwanaume ambaye alionekana kulewa kiasi. Mara baada ya bwana huyo kuongea hivyo, Hamza alijikuta akishikwa na mshangao mkubwa mno na kujiuliza nini maana yake hii. Babake Regina? Lakini mbona nina uhakika Regina ni mtoto wa mzee Samuel? Yalikuwa ni maswali ya Hamza. Umenifananisha, sikujua mimi, aliongea Regina huku akiwa na macho yaliyokuwa mekundu, na mara baada ya kuongea alianza kukimbia bila ya kuangalia nyuma. Hamza alionekana kusita kwa sekunda, lakini hakujali tena kuhusu mwanaume huyo ambaye alionekana ni kama maisha yamempiga na kuonekana kuchechemea na kumkimbilia Regina aliyekuwa akikimbia. Yule mwanaume aliishia kumfukuza Regina, yani kumfukuzia Regina kidogo tu na kudondoka chini kutokana na kulewa kwake, na alionekana kuumia mguu, huku akiendelea kuita kwa nguvu, Regina, acha kunikimbia. We malaya usiye na shukrani, acha kunikimbia. Watu wengi waliokuwa katika mtaa huo walionekana kushangaa na kuchanganyikiwa kwa wakati mmoja. Hawakuelewa ni kitu gani kinaendelea, lakini wengi wao walimuona mzee huyo ni kama kichaa. Walimuona Regina ni mwanamke ambaye alionekana kuwa wa kishua. Inakuwaje kuwa na baba mlevi? Licha hivyo, wengine walidhani inawezekana. Isitoshe, kuna matukio mengi ya watoto kuwa matajiri, lakini wazazi wanaishi kwenye umaskini. Yule mwanaume aliendelea kulala ardhini huku akiendelea kulalamika na kumtukana Regina kilevi, na kadri sekunde zilivyokuwa zinasogea ndio namna sauti yake ilivyozidi kuwa dhaifu na kunyamaza kabisa. Baada ya kama dakika 5 au 6 hivi kupita, mwanaume yule wakati akihangaika kusimama, ghafla tu alisogea mtu na kumnyoshia mkono. Mwanaume yule aliinua sura yake na kuangalia juu, na ndipo alipoweza kumuona mwanaume aliyekuwa na sura ya kitanashati na aliyevalia nguo nadhifu zilizoashiria ukwasi, lakini akiwa na tabasamu lililojaa uovu. Sasa yule jamaa akasema ya kwamba shika mkono wangu mzee, nikusaidie kusimama. Aliongea yule bwana, na hata sauti yake tu ilionyesha hakuwa mtu wa hadhi ya chini. Yule mlevi alionekana kutetemeka wakati akiwa ameshikana mkono na yule bwana ambaye hakumfahamu, huku akijitahidi kusimama. Mzee akauliza, we ni nani? Yule jamaa akajibu ya kwamba hilo swali napaswa kuuliza wewe. We ni nani na una uhusiano gani na Regina? Naam, sasa msikilizaji, Regina alikimbia mpaka kufikia sehemu ambayo walikuwa wameegesha gari, lakini ile anafika aligundua ufunguo alikuwa nao Hamza. Hamza mara baada ya kufika, yani kufikia gari, aliishia tu kufungua mlango na remote, na Regina aliingia upande wa dereva na yeye pia aliingia upande wa siti na kisha akampatia ufunguo. Hamza akasema unaweza kuendesha. Aliongea Hamza bila kuuliza chochote. Regina mara baada ya kupewa ule ufunguo, haraka haraka aliwasha gari kama vile yani alikuwa akifukuziwa, na aliondoa kwa spidi ndani ya eneo hilo. Hamza aliishia tu kumwangalia mwanamke huyo alivyokuwa mkavu kwenye macho yake. Ingawa alikuwa na maswali mengi, lakini hakutaka kuuliza. Aliona Regina alihitaji muda wa kutulia kwanza.
Mara baada ya kuendesha gari kwa nusu saa nzima uelekeo wa nyumbani, aliingiza gari katika geti linaloingia ufukweni na kisha akasimamisha pembeni. Mara baada ya kushuka kwenye gari, Regina alisogelea upande wa fukwe na kuanza kuvuta hewa nyingi huku akimwangalia Hamza aliyekuwa akishuka kutoka kwenye gari taratibu. Kwa nini ulizi ule mtu nani? Aliongea Regina na kumfanya Hamza kutingisha mabega. Kama unaona unaweza kuniambia basi utaniambia tu. Regina alionekana kunyamaza kwa sekunde kadhaa na kisha aliangalia upande wa mini supermarket ya masaa 24 na pale pale alianza kutembea kuelekea uelekeo huo. Hamza aliishia kumfuata nyuma nyuma tu mpaka ndani ya mini supermarket na alimwona Regina akisogelea friji na kutoa maji na kunywa kiasi. Hamza mara baada ya kuona Regina alipanga kunywa, na yeye pia alisogelea friji na kutoa bia ya kopo na kisha kusogea karibu na Regina. Ngoja tunywe wote, aliongea Hamza akicheka kidogo, na Regina alishia kutembea mpaka kwenye viti na kukaa chini huku akiendelea kunywa maji yale mdogo mdogo tu akiangalia upande wa baharini. Hamza pia aliendelea kushusha bia yake taratibu. Alikuwa anapiga na korosho huku na yeye pia akiwa ameangalia uelekeo wa baharini. Mkao huo ulimkumbusha Hamza kipindi kile mwenzao anapofariki katika harakati za vita, angekaa hivyo na washikaji zake na kunywa wakiwa wameangalia baharini. Jina lake anaitwa Madilo, aliongea Regina baada ya kimya cha muda mrefu. Hamza aligeuka na kumwangalia Regina ambaye alionekana katika hali ya mawazo huku nywele zake zikiwa zinapeperushwa na upepo. Kulikuwa na ishara ya machozi kwenye macho yake pia. Kwa nini kasema wewe ni baba yake? Hamza mara baada ya kuona mwanamke yupo tayari kuongea, aliona aulize maswali ili kumjua zaidi. Kama hutaki kuongea unaweza kuacha tu, hata hivyo usijali sana. Kwa nini usijali? Ukiweza kujua kweli, pengine hisia zako juu yangu zinaweza kubadilika kabisa, aliongea Regina huku akitoa tabasamu lililojaa huzuni. Kitu pekee ambacho kitakachobadilika ni kwamba nitakujua zaidi ya mwanzo. Ila kubadilika kwa hisia zangu kwako? No. Vipi kama ukijua mimi ni mtoto wa Changdoa? Hamza kauli hiyo ilimshangaza. Na pale pale alikumbuka kipindi wale wazee Regina akiwafukuza kwenye kampuni walikuwa akimtukana kwa kumuita mtoto wa kahaba. Na sio hao tu, hata Lamla alishawahi kusikia akiongea na alijua ni hasira tu, ila kumbe mama yake alikuwa akifanya kazi maalum. Hakujali mwanzo, ila baada ya kumsikia Regina akiongea alijikuta akianza kujali sasa. Ila Hamza hakujali sana, kwani kutokana na uzoefu wake alikuwa akielewa baadhi ya mambo. Ili kuendelea kuishi ilikuwa ikieleweka baadhi ya watu kufanya maamuzi magumu. Hamza alijikuta akiinua mkono wake na kumshika Regina kichwa na kumwangalia usoni. Inua kichwa chako na uniangalie usoni, aliongea, na Regina aliinua kichwa chake na kumwangalia Hamza usoni na kufanya sasa macho yao kukutana. Sijui ni kitu gani unakwenda kuongea, ila nadhani kupitia macho yangu unaona sijali chochote. Kweli? Aliuliza Regina huku macho yake mazuri yakichanua. Hamza mara baada ya kuona mwanamke huyo bado alikuwa na wasiwasi, pale pale macho yake yalikumbuka kitu na kumfanya arudishe kumbukumbu nyuma. Wife, ngoja nikwambie kitu kuhusu maisha yangu yaliyopita. Pengine baada ya kunisikiliza unaweza kunielewa. Kitu gani? Wakati nikiwa na miaka 19, miezi miwili kabla vita takatifu kuanza, ukweli ni kwamba sikuwahi kuwaza kama na kwenda kupigana vita vikubwa. Sikuona kabisa nafasi ya kushinda. Unapaswa kujua mtawala wa zama Mr. Black sio tu kuwa peke yake, lakini vile vile alikuwa na mwanamke niliyekuwa nikimuita madam, yule White Queen yule. Sio hivyo, jamii nyingi za siri zilikuwa chini yao na kulikuwa kuna zaidi ya watu 6 ambao walikuwa wanakaribia level ya ugwiji. Regina alionekana kushangaa na kuchanganyikiwa kwa pamoja, na alijikuta kuuliza kwamba kama ni hivyo, nini kilikupelekea ukaingia vitani licha kujua hautoshinda? Kwa sababu mtu muhimu kwangu aliuliwa kwa sumu na kiongozi mkuu wa madhabahu takatifu. Ndio mtu ambaye alinisaidia nikatoka katika giza na kuona kuna vitu vingi katika ulimwengu ambavyo ni sahihi kufanya, sio kuua tu, Japokuwa nilikuwa nimeua sana, lakini mikono yangu pia ilikuwa na uwezo wa kuokoa watu. Regina muda huo alijikuta akikumbuka kipindi alipokuwa kwenye baraza la Max. MC wakati wa kumtambulisha Hamza alielezea story kubwa ambayo ilikuwa ikimuhusu, mpaka kuelezea namna Hamza alivyobadilika kutoka kuua na kuanza kuokoa watu. Ni kwa sababu huyo mtu ndio maana ukaamua kuacha kuua na kuokoa watu? Yeah. Bila yeye pengine ni ngumu kudhania ni wapi ningekuwa sasa hivi. Labda ningekuwa nishakufa tayari. Hata hivyo nilikuja gundua amewekewa sumu na kufariki. Nilihisi maumivu kiasi kwamba niliona labda ulimwengu umekuwa giza tena. Sikujua ni wapi niende, sikujua nini nifanye. Nilijiuliza nipambane na watu wa madhabahu kulipa kisasi ama nitaweza kushinda vipi mashetani kama wao? Kufikiria kuingia katika vita ya kulipa kisasi ilimaanisha kuacha nafasi niliyokuwa nayo kipindi hicho ndani ya umoja. Kwa maneno mengine, ilikuwa ni kwenda kinyume na taasisi mbili za daraja S, na nguvu ambazo wanamiliki wanaweza kuigeuza dunia nzima na kuwa uwanja wa vita. Lakini bado si ulienda kulipa kisasi? Ya, nilijua kuingia ndani ya baraza la watu wa madhabahu ni sana kujitoa mwanga. Hivyo nilimtega kiongozi aliyemuua kwa sumu kutoka nje na kisha nikamuua. Ni baada ya hapo na kuendelea, watu niliokuwa nikifahamiana nao waliamua sasa kutoka chini ya uongozi wa watawala wa zama na kunifata, na tukaanza vita kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo, yani nini kilikufanya ukaamua kuingia vitani licha ya kuwa na wasiwasi wa kutoshinda? Mimi sikuamua tu, bali kuna mtu nilikutana naye kwa bahati nzuri au mbaya. Nani? Unaweza usiamini hata nikikwambia, ila simjui hata alikuwa nani. Ile ilikuwa ni nchini Urusi, sehemu moja inaitwa Siberia, ndani ya klabu ya pombe. Regina mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akikunja ndita na kujisikia vibaya. Unamaanisha alikuwa ni wife. Hata nikwambie kwamba kipindi changu nikiwa nje huko nilikuwa na mwanamke itakuwa ni uongo. Tulichokuwa tukifanya kama wanaume ni kutafuta sehemu ya kumaliza haja zetu tu. Regina ajikuta akiishia kung'ata lipsi zake tu. Ingawa alijua Hamza alipokuwa nje ya nchi huko alicheza sana na wanawake, lakini kumwambia ukweli ilimfanya kutokuwa na furaha. Regina alijikuta akivuta tu pumzi huku akiondoa mawazo mabaya yaliyokuwa akimjia kichwani. Endelea kuongea. Huyu mwanamke amewezaje kukufanya ukafikia maamuzi? Wife, mpaka muda huo mimi nilikuwa nishajikatia tamaa. Nilikaa Siberia kwa muda wa nusu mwezi hivi, na ilikuwa ni kunywa kila siku, na sikuwa hata nikijua nichukue maamuzi gani au ni kipi nifanye. Baada ya kukutana na huyu mwanamke na kumaliza haja zangu, ghafla tu aliniuliza nini kinanisumbua, na mimi bila kujali nikaamua kumwambia juu juu tu. Baada ya kumwelezea, nikamuuliza swali, je, atachukua maamuzi gani kama akijikuta yupo katika hali ambayo hawezi kuchagua zaidi ya kuikubali? Kwa hiyo baada ya kumuuliza hivyo alianza kucheka kwanza, na kisha aliniangalia ni kama kituko hivi na kuniuliza nimefikiria nini mpaka kumuuliza mwanamke aliyejiuza kama yeye swali serious namna hiyo. Usiniambie alisema nenda kalipe kisasi na wewe ukafanya hivyo. Hamza alitabasamu na kisha pale pale alikunywa kinywaji chote alichoshikilia mkononi kwa mkupuo mmoja. Sikumwambia kwa kina kinachonisumbua, hivyo asingeniambia hivyo. Na yeye hakuniambia ni kitu gani napaswa kuchagua. Aliniambia maneno kadhaa ambayo yani mpaka leo hii nayakumbuka vizuri sana. Alisema ya kwamba ukijaribu kuepuka mambo ambayo yanakufanya kuhisi kuwa hai, lakini pia yanakutisha na kukuhuzunisha, mwisho utajikuta umepoteza hisia zako zote na moyo wako kubakia mtupu. Kama unajihisi hisia zako zimevurugika na huelewi ni maamuzi gani ufanye, tafuta sehemu tulivu na ya wazi na fikiria kwa makini. Uhusiano baina ya mwanamke na mwanaume huchochewa na utashi wa kiasili na sio maadili pekee wala akili. Mahusiano ndio kitu kinachomrudisha mtu katika uhalisia wake wa asili. Muhimu zaidi, haijalishi unapitia wakati mgumu namna gani, Ila jua nafasi ya kuishi maisha ya maana bado unayo. Haina haja ya kupoteza muda katika eneo kama hili na mtu kama mimi, ila kama unahisi hapa ndio mahali pa kukufanya kufikiria kwa usahihi, unakaribishwa kwangu muda wote. Aliongea Hamza kwa hisia kali, huku akifanya yani kwenye mkono wake lile kopo la bia alikuwa ni kama akilifinyanga kwa namna fulani hivi, yani kama kwa yani kama analiharibu shape lake. Kuanzia pale nilikuja kuelewa jambo moja tu. Maisha hayana haja ya kuumiza kichwa ni njia gani uchague, bali ni njia ambayo ipo mbele yako ndio ya kuendelea nayo. Kitu unachopaswa kufanya ni kuendelea kusonga mbele mpaka ufike mwisho ama ufie njiani. Yule mwanamke mtoa huduma ndani ya baa hakuelewa kuhusu kanuni za maisha zinavyofundishwa kila siku, wala hakunijua mimi nani. Lakini licha ya hivyo alionekana kuwa huru zaidi kuliko nilivyokuwa mimi. Aliamua kukubali maisha yaliyokuwa mbele yake na kuendelea kusonga mbele huku akijitahidi kuifanya kazi bila majuto. Aliongea Hamza na kisha aliweka mkono wake kwenye bega la Regina. Wife, unadhani alichokuwa akifanya huyo mwanamke kilikuwa ni cha kishenzi ama alikuwa akijikosea? Nina haki ipi ya kuanza kumhukumu kutokana na aina ya maisha yake? Regina alionekana kushangaa kwa sekunde kadhaa na kisha aliishia kuongea kwa sauti ya chini. Kwa sababu utashi wa binadamu ni kuishi na kutamani katika mioyo yao. Mamangu pia alikuwa akifanya hayo yote kwa ajili ya kuishi. Nadhani sasa unaelewa. Sikuwa na nia ya kukudharau. Wewe ni wewe na mamako ni mamako. Haijalishi ni kipi alifanya, ila yeye ndio amekuleta duniani. Usifikirie vibaya, ijapokuwa mamangu amefanya kazi baya, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Ni kwamba tu aliingia kwenye mtego wa Madilu. Lakini hakuwa na jinsi na kubali kwa sababu alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kujifungua. Watu waliokuwa karibu na mama ndio waliongea kabisa na wengi walikuwa wakimheshimu kabisa. Yule Madilu ni baba yangu wa kambo. Mara baada ya mama kupoteza uhai, baada ya kunizaa, yeye ndio aliyenichukua na kunipeleka kituo cha kulelea watoto yatima. Oh, kumbe ndio ilikuwa hivyo. Ndio maana nishangaa inakuwaje mtu mwenye damu ya watu wa bondeni kuwa na baba anaitwa Madilu. Kumbe ndio alikuwa babako wa kambo. Mamangu baada ya kubeba ujauzito na kufukuzwa, alianza kufuatishana na Madilu kwa sababu hakuwa na mtu wa kumtegemea hapa jijini na asingeweza kwenda popote. Mwanzoni Madilu alikuwa ni tajiri na alimiliki kampuni ya ujenzi, na mama alitamani nikizaliwa kuwa na baba, ndio maana alikubali kuolewa. Baada ya kampuni yake kufilisika kutokana na kujiingiza kwenye kamari, alijikuta akipoteza msingi wa maisha na kugeuka kuwa mlevi tu. Na ndio alianza kumtishia mama yangu kama asipoenda kujiuza na kumpatia hela basi atampiga mpaka mimba itoke. Mama hakuwa na jinsi, aliamua kwenda kujiuza akiwa amenibeba tumboni. Mia yote sikuyajua, ila baada ya kufikisha miaka 6 ndo nilianza kuambiwa taratibu. Inasemekana mara baada ya mama kujifungua hospitalini alipoteza damu nyingi sana, hali iliyompelekea kupoteza uhai kutokana na kumchelewesha kumleta hospitalini. Huyo mzee Madilu ndo alikuja kuniacha kituoni mpaka nilipofika umri wa miaka 6. Ndo alikuja kunitembelea na kujitambulisha ni baba yangu na kutaka kunichukua. Lakini viongozi wa kituo ndio walikataa na alikasirika sana, na siku moja ndio akajaribu kuniteka tukiwa nje ya kituo. Baada ya tukio hilo alitishiwa kufunguliwa kesi, ndo akapotea mazima. Nikiwa na miaka 7 ndo alikuja kugundua sababu ya kutaka kuniteka. Alitaka kwenda kuniuza kwa babu, ila nia yake haikufanikiwa. Baadaye ndio babu akajua nipo kituo gani na kuja kunichukua. Hata baada ya hapo alijaribu kumsumbua babu na kudai yeye ndo aliyenilea, hivyo anataka alipwe fidia. Lakini babu hakumpa hata mia na alituma watu wamfanyizie, na kuanzia hapo hakuwahi kuonekana tena mpaka leo. Kwa hiyo sasa hivi unataka afe? Aliuliza Hamza na kumfanya Regina kushangaa kama vile ni alikuwa amesikia vibaya. Mbona unaongea nini wewe? Unataka kumuua mzee Madilu? Ndio. Kwa aliyomfanyia mama mkwe anastahili kifo.
Na usije kufanya hivyo. Kumuua hakuwezi kubadilisha chochote na hawezi kukufanya chochote pia. Mtu kama yule anaweza kutufanya nini sasa? Alafu na kingine, sikumwacha aendelee kuteseka mtaani ni kisasi pekee zaidi ya kufa. Wife, upo sahihi. Isitoshe una moyo mwepesi mno, vinginevyo usingeweza kumsamehe Lamla. Pengine kwenye ulimwengu wenu wa siri kuua ndio njia rahisi ya kutatua tatizo, ila mimi kwangu ni njia ya mwisho kabisa. Kama kuua mtu ni kitu rahisi, tuna tofauti gani na majambazi? Hamza, nataka uniahidi kitu kuanzia sasa hivi. Siku nyingine usije kutamka kauli kama hiyo. Yaani unasema unataka kuua mtu kirahisi. Unaniogopesha ujue. Hamza mara baada ya kuona hali ya wasiwasi aliyokuwa nayo Regina, ajikuta akicheka kivivu. Basi mke wangu, kama hutaki niongee hivyo basi sitofanya hivyo siku nyingine. Tatizo tu nahisi kukuonea huruma. Pengine huyu mtu aliacha kovu kwenye maisha yako. Vinginevyo usingekuwa na wasiwasi vile baada ya kumuona. Ni mambo tu ya zamani hayo yashapita, kwa hiyo huna haja ya kujali sana. Kwa nini sijali sana? Wife, mimi ndio naogopa wewe kutokujali na kunikimbia. Yaani anayeongea hapo ndo mtukufu mfalme wa kuzimu na gwiji kabisa. Hata nikukimbia nitajifichia wapi? Unavyosema ulikuwa ukipita na kila mwanamke kutoa hamu zako kipindi cha nyuma, ni kama unamaanisha ni sawa kuwa na wanawake wachache sasa hivi, na sina haja ya kujali sana, si ndio? Wife, mawazo yako bwana anaenda mbali sana. Hivi kwa nini una mawazo hayo? Aliongea Hamza huku jasho likianza kumtoka. Kweli kabisa. Ni heri kama ni kweli, ila jaribu tena kwenda kwenye hivyo vilabu kwa ajili ya kukidhi haja zako. Uone kama nitakuruhusu niguse mwili wangu. No, siwezi kufanya hivyo. Usiwe na wasiwasi kabisa mke wangu. Regina macho yake alichanua na alionekana mudi yake kurudi upya, na pale pale alisimama. Anyway, tuondoke sasa, muda umeshaenda. Wife, hii ni fursa adhimu sana kwetu. Unaona lile bonge la hoteli pale? Umeliona pale? Unaonaje tukichukua chumba pale? Msikilizaji, tunavyozidi kuendelea, naomba usije ukajizima data kufahamu ya kwamba Mzee Madilu kuna mtu alikutana naye pale. Unadhani alikutana nani? Na bado tumesikia kwamba Regina ana best, yani rafiki yake. Unadhani rafiki wa Regina ni nani? Tunasonga mbele. Basi Kanali Dastan, wazo la kumfuatilia Amos lilikufa pale pale mara baada ya bwana aliyejitambulisha kutumwa na Amos kuingia katika gari yake. Ukweli ni kwamba kwa muda wa mwezi mmoja wote Amos hakuwa nchini, alikuwa nchini Italia, na Dastan alikuwa akijua kilichompeleka Amos Italia ni swala ambalo linahusiana na mwanamke anayeitwa Naomi Lindsay. Siku mbili nyuma Amos alifanya mawasiliano na Dastan na kumwelezea uchunguzi sio rahisi kama ambavyo wanadhani, huku akimwelezea kuna taarifa kubwa ameweza kuinusa ambayo inahusiana na kila ambacho alikuwa akifuatilia kwa muda mrefu. Dastan alitaka kujua taarifa hiyo haraka, lakini upande wa Amos alimwambia atampatia taarifa yote akiingia nchini siku mbili zijazo, ambao ndio siku hiyo sasa Dastan anamuona Amos akiingia katika gari ya mtu mwingine wakati akiwa anamsubiria, huku yeye mwenyewe akisogelewa na bwana wa kizungu. Sasa gari ilianza kimya kimya kuondoka kutoka eneo la uwanja wa ndege na ile wanazimalizia flyover. Dastan aliona avunje ukimya mara baada ya kuona yule bwana wa kizungu aongee chochote. Dastan akauliza kuona kuchukua mpaka wapi? Aliuliza Dastan swali hilo kwa Kiingereza kwa namna ya mtego. Yule bwana akajibu ya kwamba mpaka sehemu sahihi unaodhani tunaweza kukaa chini na kuongea. Dastan akasema, lakini umesema upo kwa niaba ya Amos. Wewe ni nani na umekutana vipi na Amos? Aliuliza Dastan huku akiwa na hisia, yani akijiambia ni kama amekuwa mjinga. Kwa nini alimwamini huyo bwana haraka haraka na kisha akamruhusu kuingia katika gari yake? Kuna hisia za hofu zilikuwa zikianza kuupata moyo wake na kumfanya aongeze umakini. Yule mzungu aliishia kutoa tabasamu na kisha alionekana kuingiza mkono mfukoni, na Dastan ambaye alikuwa akimwangalia kupitia kioo cha nyuma alipunguza mwendo, kama lolote likitokea basi asimamishe gari. Yule jamaa akamwambia relax. Aliongea akiwa na tabasamu na kisha pale pale alitoa kitambulisho na kumpatia Dastan. Yaani kama isingekuwa kwa Dastan kuwa na mafunzo ya kijasusi ya kutambua nembo za siri za mashirika ya ulimwengu wa siri, isingekuwa rahisi kusoma kitambulisho na kuona cha kawaida tu, yani cha taifa. Lakini licha ya kuwa afisa wa Malibu, alikuwa na mafunzo ya ziada.
Kitambulisho kilikuwa na jina tu na nembo ya siri ambayo iliashiria shirika la daraja S la madhabahu takatifu au mahakama takatifu, na yeye ni wakala mtakatifu kama ambavyo majasusi wao wanatambulika. Kengele iligonga pale pale katika kichwa chake na kukumbuka maneno ya Amos kwamba kanali, hili swala sio la daraja letu, tuweza kukaribisha mambo mengine ambayo sio mema kwetu. Ndio kauli aliyoambiwa na Amos kabla hawajahitimisha mazungumzo yao. Dastan sasa ni kama alikuwa akielewa nini maana ya kukaribisha mambo mengine, na jasho jembamba ilianza kupitia kwenye mgongo wake. Alikumbuka katika kufuatilia pia jarada la kupotea kwa Agent Sedekia, kulikuwa na uvumi wa shirika kubwa la siri kuhusika na kesi hiyo, na hata wao ndio waliotoa kauli ya kufungwa kwa kesi yake. Ijapokuwa hakuwa afisa aliyepewa jukumu la kufuatilia kile kilichosimuliwa na wananchi kuhusu kupotea kwa mtoto mmoja katika janga la radi, lakini alivutiwa na ndio maana alikuwa na taarifa mbili tatu. Basi Dastan akasema, "Oh, Mr. Novar, karibu Tanzania. Hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa nchini?" Aliuliza Dastan akirudisha kile kitambulisho, akifanya ni kama hajaona ile nembo, na ni kitambulisho cha taifa tu kutokea nchi ya Roma. Sasa yule mzungu akasema, shukrani kwenu, imekuwa siku yangu ya kwanza kufika nchini Tanzania. Mr. Colonel Dastan Abius. By the way, I prefer beach kabla ya kwenda hotelini. Aliongea mzungu kwa lugha ya Kiingereza na Dastan alielewa anachomaanisha, na pale pale aliendesha uelekeo wa beach, lakini alipanga kwenda kwenye fukwe ambayo ina watu wengi zaidi. Dakika chache mbele alikuwa kwenye fukwe nyuma ya moja ya hospitali kubwa ndani ya jiji la Dar. Ilikuwa ni usiku wakati wanavuka barabara na kukanyaga kwenye ardhi ya mchanga wa fukwe. Makelele ya miungurumo ya magari ilikuwa imemezwa na mawimbi ya bahari. Dastan alichagua hilo eneo makusudi kabisa ili kujilinda kama kuna lolote linaweza kutokea. Yule mzungu alivua koti lake na kulishikilia mkononi na kisha alitembea kwenda mbele kwa mwendo wa utulivu kabisa, na Dastan aliyekuwa nyuma aliweza kuelewa kulikuwa na umakini mkubwa katika hatua zake. Dastan sio kwamba eti alikuwa na woga, alichagua kuwa makini sana siku zote, licha ya kwamba alikuwa katika kitengo cha Malibu na alikuwa na mafunzo kutoka Black Trinity, lakini wazungu wengi ambao ni agent tena washirika kama la madhabahu takatifu wanazo mbinu nyingi sana za kupambana na kumshinda mtu ambaye ana mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. You have chosen a lovely spot, Colonel. Aliongea huku akiwa na tabasamu ambalo sio tabasamu, yani ni kama alikuwa akicheza na lips zake kwa namna ambayo kile ambacho anaongea kiwe tofauti na lips zake zinavyocheza. Ni moja ya mbinu ya kuzuia kufuatiliwa maongezi kupitia teknolojia ya lips reading. Basi aliendelea kuongea akasema ya kwamba naamini hii sehemu inakupa utulivu, si ndio? Aliongea na kumfanya Dastan kulazimisha tabasamu. Akajibu ya kwamba public press have their advantage. Few surprises. Aliongea Amos akimaanisha maeneo ya wazi yana faida zake. Mambo ya kushtukiza ni machache. Jamaa akajibu kweli kabisa. Aliongea sasa akitingisha kiatu chake kuondoa mchanga uliokuwa umekifunika. Akasema ya kwamba lakini surprises zina njia zake za kumtafuta mtu. Haijalishi namna gani tumejiandaa au ni umakini gani tuliokuwa nao. Dastan alishia kumwangalia tu huyo mzungu huku akijiambia huyu mtu hakumsogelea kwa sababu alitumwa na Amos, bali alikuwa na nia yake ya wazi kabisa iliyojificha katika utulivu wake. Lakini swali lilichipuka katika akili yake. Amejuaje atakuwa pale anamsubiri Amos? Maana hata yeye mwenyewe hakumpa taarifa Amos kama atakuwepo airport. Alichojua ni kupitia connection zake tu nchini Italy ndio zilimpa taarifa ni muda gani Amos atatua nchini, na alitaka kumdaka wa kwanza kabla mambo hayajawa mengi. Sasa Dastan akasema twende moja kwa moja kwenye mada, Mr. Duskville. Nadhani itakuwa vizuri zaidi tukienda moja kwa moja kwenye mada. Sasa Dastan pia akasema ya kwamba ni jambo gani unataka kutoka kwangu na kwa vipi inahusiana na Amos? Yule mzungu Noval akajibu ya kwamba straight to the point, admirable. Aliongea akigeuka taratibu na kumwangalia Dastan na tabasamu hafifu, na muda ule ule aliingiza mkono kwenye koti na kisha alitoa bahasha fulani hivi nyeusi iliyofungwa na nembo fulani hivi. Ni bahasha maalumu ambazo hufahamika kama bahasha za kijasusi na zina maana kulingana na rangi yake. Yaani Kuna rangi zingine ukiona tu unafahamu ya kwamba hii inamaanisha nini. Basi jamaa akajibu kwamba ndani utakutana na jibu lako. Aliongea sasa akimnyoshea ile bahasha Dastan na kuipokea. Dastan akasema, lakini elewa hili, mnachojaribu kujiingiza sio tu kwamba ni kesi iliyosaulika, but it is doorway. Dastan akauliza doorway? Akajibiwa ndio, ni mlango ambao unafungua vitu ambavyo hamwezi kuvielewa. Pengine hata nguvu ambayo haiheshimu mipaka ya nchi, sheria ama asili ya uelewa wa kibinadamu. Amos amewasiliana na wewe, ndio maana ulijaribu kumsubiria, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hawezi kukupa kile ambacho unatarajia. Na naweza kusema ni salama kwako, kwa mwanachama wa Black Trinity, licha ya miiko ya taasisi unaofanyia kazi. Kanali Dastan kifua chake kilivimba huku akiwa ameshikilia ile bahasha. Alikuwa akihisi uzito licha ya kwamba ilikuwa ni kibahasha kidogo tu. Akauliza kwamba na kuhusu wewe, kwa nini upo hapa? Sidhani ni kwa sababu ya kunipa onyo tu. Jamaa akasema, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mlango hauendelei kufunguliwa zaidi ya ulivyofunguliwa sasa. Wewe na Amos mnatumika nje ya uelewa wenu kutibua maji ambayo hayapaswi kutibuliwa kwa faida za wengine. Uwepo wangu hapa nchini una maana mbili. Kwanza ni kwa ajili ya onyo na pili ni kwa ajili ya kuingilia kati. Dastan akasema, kama tunaonekana kama kete na kuna wanaocheza, kwa nini sisi ndio wa kupokea bahasha wakati mnaweza kudili na mchezaji moja kwa moja? Jamaa akajibu, kwa sababu sio kila kete ina thamani kwa anayeicheza. Nyingine ni kwa ajili ya kafara tu ya kumchanganya adui kwa ajili ya kushinda mchezo kirahisi. Unauliza kwa nini wewe? Eh? Kwa sababu umejua kupitia kile kitambulisho sisi ni nani. Muda wangu umeisha hapa. Kwa hiyo kama unataka kushtukizwa muda wote na mimi, chukulia hiyo bahasha kama kadi ya mwaliko. Mara baada ya kuongea, pale pale alitembea na kurudi barabarani, na pale pale gari aina ya Audi ilisimama kando ya miguu yake na kuingia ndani na kupotea. Dastan akasema, hakuwa peke yake huyu. Alishia kuongevu kwa kusaga meno na kisha pale pale alisimama kidogo akiangalia ile bahasha na kutembea kuingia kwenye gari. Ase, tuende nyumbani, aliongea Regina akiwa serious kama vile sasa anamwambia Hamza aache kuota. Ah, basi sawa, aliongea Hamza akipotezea kauli yake kwa majuto makubwa na kuirudia gari yao ilipo. Baada ya kulipia gharama za vinywaji, moja kwa moja safari ya kuelekea nyumbani ilianza mara moja. Lakini kabla hata hawajakaribia, Regina alionekana kuwa na swali. Hivi huyu mtu uliyesema alikutoa gizani na kuwa muhimu kwako ni mwanamke, si ndio? Ndio. Mpenzi wako wa kwanza? Hapana, unafikiria mbali sana. Wakati nakutana naye alikuwa na miaka 14 tu. Alikuwa ni kama mdogo wangu. Miaka 14? Alafu akauliwa na watu wa mahakama takatifu na sumu? Aliuliza Regina akiwa katika hali ya huruma na mshangao. Ndio maana nilishindwa kumsamehe yule mtu. Alikuwa anaitwa nani? Jina lake anaitwa Angel, ajibu Hamza na kumfanya Regina kuonekana kufikiria kidogo. Yaani Angel ndio jina lake kabisa ama? Ah, kwangu mimi alikuwa akiitwa Angel. Sijawahi kudhania watu wa madhabahu takatifu kuwa makatili kiasi hicho, yaani mpaka kumuua mtoto wa miaka 14 kweli? Aliongea Regina akiwa ni kama hana furaha. Hamza alishia kusinyaza macho yake tu huku akijifikiria katika moyo wake na kusema ya kwamba Angel, kwa namna yote ile nitahakikisha unaendelea kuishi. Hata hivyo asingemtamkia hayo maneno Regina, isitoshe swala lake halikuwa wazi sana katika moyo wake. Basi bwana, asubuhi iliyofuatia kila mmoja alishuka chini kwa ajili ya kifungua kinywa. Baada ya kuonana walishia kutoleana tu matabasamu. Ilikuwa wazi kupitia kuongea kwao jana usiku walizidi kuwa karibu zaidi. Hali hiyo ilimfanya shangazi aliyekuwa anaangalia tu pembeni kutoa tabasamu akionekana kuridhika kabisa. Lakini muda huo katika hali isiyokuwa ya kuelezeka, kengele ya geti iligongwa na kujikuta wakishangaa, maana sio kawaida kupata ugeni wa asubuhi asubuhi tena wakati wa kifungua kinywa. Shangazi mara baada ya kwenda kuangalia kwenye kamera ni nani, pale pale alibonyeza kitufe kuruhusu milango kufunguka, na muda ule ule Irene alionekana akiingia ndani ya nyumba hiyo kwa kukimbia. Ilikuwa ni wazi kabisa alichukulia rasmi nyumba hiyo kama nyumbani. Wow! Sister, mbona chakula ni kingi hivyo jamani mezani kwa ajili tu ya kifungua kinywa jamani?
Irene ambaye alikuwa amevalia sweta la kofia na jeans aliweka begi lake chini na mara baada ya kusogea dining na kuona vyakula vingi juu ya meza, macho yake alichanua sana. Mimi nidhani matajiri wengi wanakula kama wanavyoonekana kwenye filamu, ila kumbe mnakula kupitiliza. Ila na bahati jamani, msijapata kifungua kinywa, hivyo nitawasaidia chakula kisiharibike. Msichana mdogo ila aibu hauna kabisa. Mwili wangu umejaa damu ya dada yangu, usiku mimi niwe na aibu. Aliongea huku akianza kujisevia. Hata kama damu ni nzito kuliko maji, unapaswa kuanza kusalimia kabla ya kujikaribisha. Wewe inakuhusu nini bwana? Nyumba sio yako. Na zaidi sister ndo amenipigia simu nije. Wife, ni kweli umemwambiaje? Aliongea Hamza akiwa na mshangao. Regina aliyekuwa busy aliishia kutingisha kichwa tu kukubali, na kisha akaongea kwamba Irene, Hamza ni shemeji yako. Kwa nini unaongea naye hivyo? Haya, muombe msamaha shemeji yako haraka sana. Aliongea. Mara baada ya Irene kuambiwa hivyo, muonekano wake ulikakamaa ghafla. Kulikuwa na ishara ya kutotaka katika macho yake, lakini mara baada ya kuona ukauzu uliokuwa katika macho ya Regina, alishia kukubali tu. Akasema, shemeji, samahani. Aliongea kwa akivimbisha mashavu na kuendelea kula. Hamza mara baada ya kusikia neno shemeji, mwili wake wote ulimsisimka. Alihisi ajabu na kuishia kumwangalia Regina pembeni yake. Muonekano wa hadhi na kujiamini aliokuwa nao Regina ilikuwa ni kama vile kila kitu kilikuwa chini ya udhibiti wake. Alishia kujiambia uwezo ulioje kuweza kumdhibiti mdogo wake ndani ya muda mfupi tu. Alijikuta akishindwa kujizuia na kuishia kutoa pumzi aweni. Ila hata hivyo alielewa, maana Irene bado alikuwa mdogo sana na kulinganisha na Regina alikuwa chini sana. Kabla hata hawajakutana na kujuana ni ndugu, alikuwa ni idol wake. Sasa mtu ambaye alikuwa akimkubali na kutamani kuja kuwa kama yeye, amekuwa dada yake na hata kuiokoa maisha yake. Irene alikuwa na furaha, lakini kwa wakati mmoja hakuthubutu kumpinga maagizo yake. Isitoshe pia alichoongea Regina hakikuwa kibaya. Kuna tatizo gani kwani kumwambia Irene kumuita Hamza shemeji? Basi alimwambia kwamba baada ya chai nenda kwenye chumba changu cha kujisomea. Nitakufundisha namna ya kusoma andiko la ukweli na uanze kujifunza haraka iwezekanavyo. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akishindwa kujizuia kutokushangaa. Hakuamini Regina angetaka kuanza kumwelekeza Irene kuhusu andiko hilo haraka iwezekanavyo, licha kujuana kwa muda mfupi kama ndugu. Dada, kwa hiyo nikifanikiwa nitakuwa kama wale wapiganaji wa kike kwenye movie na kuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi? Kuhusu hilo muulize shemeji yako. Mimi ninachojifunza ni kuamsha uwezo wangu wa ndani tu. Zile mbinu za kukimbia kwa kasi na kuruka ni mbinu na unajifunza, zenyewe zinahusiana zaidi na nguvu za nje. Lakini ukishaweza kuamsha karama yako ya nguvu ambazo yani umezaliwa nazo, inakuwa ni rahisi sana kupata za nje. Uwezo wako ukiimarika tu nitakufundisha ili uweze kukimbia kwa spidi, kwa hiyo usijali kabisa. Aliongeza Hamza. Muda ule Irene alianza kuota namna atakavyokuwa shujaa siku zijazo na kuuliza maswali mengi na hata kusahau kumuita Hamza shemeji muda mwingine. Siku nzima Regina alimwelekeza Irene juu ya msingi wa lugha hiyo na namna ya kutafasiri kila herufi kwa maana iliyojitokeza katika akili yake. Lakini hata hivyo uwezo wa kuelewa wa Irene juu ya maana ya lugha inayojitokeza katika maandishi hayo ulikuwa ni mdogo kulinganisha na aliokuwa nao Regina. Dada, hivi ni kwa muda gani umefundishwa mpaka kuelewa? Siku mbili tu. Siku mbili tu. Ili hali mimi imenichukua siku nzima kuelewa roboto. Jipe muda. Hata hivyo ni wiki ya sikukuu hii, kwa hiyo na muda wa kutosha kufundisha hata kwa siku 5. Mimi sina akili dada. Yaani mimi ningekuwa na akili kama zako dada, mimi ningefurahi mno. Hamza mara baada ya kuona hali ya kujibeza Irene, aliona asiendelee kukaa kimya. Unajua kila mtu ana sehemu yake ambayo anaelewa zaidi. Wewe unajua zaidi kuimba, hata kucheza kinanda unajua. Ili mradi ukiwekeza nguvu zako kwa kile unachoweza utafanikiwa. Nani katika dunia hii anajua kila kitu? Msikilizaji, muda usiku waliendelea kusoma. Upande wa Irene, kwa jinsi alivyokuwa akielekezwa na Regina, ni kama alikuwa akiambiwa namna ya kutafasiri vifungu vya Biblia au msahafu.
Ile ari ya kutaka kujifunza na kuwa na nguvu ilimshuka na kujihisi pengine hatakuja kuyaelewa maandishi hayo hata siku na moja, na kujikuta hata usingizi ukianza kumnyemelea. Upande wa Hamza pia aliona ilikuwa sahihi kwa Irene kujiona hivyo na kujiambia kama kila mtu angeweza kuamsha karama yake ya damu kupitia kusoma maandiko kama hivyo na kuvuna nishati, basi watu wenye uwezo wa ajabu ndani ya dunia hii wasingekuwa adimu na hata wangefahamika wazi katika ulimwengu wa kawaida. Siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Christmas. Asubuhi tu nyumba ilikuwa imechangamka. Bibi yake Irene, Priscilla, ndo aliokuwa wa kwanza kufika, na kilichomshangaza zaidi shangazi ni mara baada ya Lamla naye kuingia akiwa kama ananyata kwa wasiwasi. Wakati akiingia ndani ya nyumba hiyo alionekana kusita sita, lakini Regina mara baada ya kumuona alihisi tu kumkaribisha kikauzo. Akamwambia ingia. Aliongea Regina na Lamla hatimaye aliingia ndani ya sebule. Upande wa shangazi, hisia zake dhidi ya Lamla zilikuwa za mchanganyiko na muonekano wake ulikuwa sio wa asili mara baada ya kumuona. Lakini Lamla alijiongeza haraka na kumchangamkia shangazi na tabasamu. Lamla akasema, kuna chochote naweza kuwasaidia jamani? Aliongea Lamla mara baada ya kufika jikoni. Shangazi mara baada ya kuona muonekano wa kutia huruma wa Lamla, kwa kiasi alipatwa na uweni na aligundua hakumchukia sana. Basi akasema kwamba madam, kuna watu wengi hapa, yupo Priscilla na bibi yake Irene, wewe nenda tu kakae tu uangalie TV, hakuna vitu vingi vya kufanya hapa. Aliongea akiwa na tabasamu. Lamla mara baada ya kusikia shangazi akimuita Lamla kwa jina la madam, machozi ya moto yaliyoweza kumtoka yaliyoanisha uso wake na alishia kujifikicha tu haraka haraka. Akasema ya kwamba basi nitaenda kufanya fanya usafi. Aliongea na kabla shangazi hajamkataza alikuwa ashaondoka tayari. Bitunu akasema, Mari, naona kama anajutia matendo yake. Aliongea Bitunu na shangazi aliishia kugeuka huku akiendelea kukatakata mboga. Akasema ya kwamba anatia huruma, sasa hivi najua kwa nini Regina kaamua kumsamehe. Sasa kwa sababu ya kumsubiri baba yake Irene kuwasili, chakula kilichelewa sana kuliwa. Saa 8 mchana hatimaye mzee Patrin alifika, na mara tu baada ya kuingia alianza kuomba radhi ya kuchelewa kufika na wote walimpokea kwa tabasamu. Regina ndo aliyekuwa wa kwanza kufungua chupa ya mojito, yani mocktail, pamoja na champagne na kujazia wageni kwenye glasi, na hatimaye sherehe ilianza rasmi. Ilikuwa ni sherehe iliyochangamka kwao na ilikuwa ya kumbukumbu kwa kila mmoja, hasa kwa Regina ambaye hakuwahi kushiriki katika sherehe ya wanandugu wengi na marafiki namna hiyo. Hamza naye alikuwa katika hisia nyingi. Alimwona Regina kwa kipindi cha nusu mwaka tu, lakini ilionekana ni kama miaka mingi sana. Siku ya sikukuu nayo haikudumu, ilikuwa ni kama ua lililochanua na sasa linanyauka. Mzee Patrick akasema ya kwamba naomba nichukue fursa hii kugongeshana glasi na binamu yangu pamoja na mkwe. Nimefurahi sana kuwafahamu. Aliongea Mzee Patrick ambaye sauti yake ilianza kuwa ya juu kutokana na kilevi. Hamza na Regina walishia kuinua glasi zao na kisha kugongeshana naye. Irene akasema, dadi, punguza kunywa bwana, angalia mpaka masikio yako yanacheza cheza. Mzee akasema, we binti, mimi baba yako sijalewa bwana. Kuanzia sasa hivi nikiwa sipo, unapaswa kumsikiliza dada yako kila anachokwambia na uongeze juhudi, siku moja uje kuwa kama yeye. Irene akasema, sasa mimi nitawezaje? Dada ana akili sana kuzidi mimi, labda unipeleke hospitalini nibadilishwe ubongo. Mzee Patrick akasema, we mtoto huyu. Ajikuta akikosa neno. Kila mmoja aliyesikia kauli hiyo ya Irene ajikuta akicheka. Uwepo wa Irene ulionekana kuchangamsha sana. Mjomba, mimi namuona Irene uwezo anao mkubwa tu, anajua kuimba na kutumia kinanda vizuri sana. Ana moyo mzuri na tabia vile vile. Kwa hiyo umefanikiwa kumlea vizuri. Aliongea Regina. Ingawa mzee Patrick alisema Irene hakuwa vizuri, lakini alijisikia faraja sana kusikia Regina akimsifia. Unajua huyu mtoto uwezo anao, shida tu utundu umezidi, eh? Sasa wewe kama dada, kama unaona kuna sehemu anakosa, mfundishe tu na usiwe mpole kwenye kumwelekeza. Upande wa Hamza, aliona mke wake alikuwa akijua vyema kuchagua maneno. Aliona kauli ya Regina ilikuwa ni kama kumwomba ruhusa ya kumfunza vizuri, na mzee Patrick akajaa. Wakati wakiendelea kunywa na kula, muda ule simu ya Regina ilianza kuita, na mara baada ya kuipokea sura yake ilibadilika mara moja na kujawa na mshtuko. Naam, Watu waliokuwa mezani wote walijikuta wakimwangalia Regina kwa mshangao. Ni Hamza pekee ambaye alikuwa amesikia. Mtu upande wa pili alikuwa akimwelezea Regina kwamba nyumba yao Msasani inaungua na moto. Akasema ya kwamba madam, tayari tushawasiliana na watu wa zimamoto kuja, lakini itakuwa ni ngumu sana kufika ndani ya muda, tushaanza kuchukua hatua za mwanzo kuuzima. Regina pale pale alikata simu na mara moja alimwangalia Hamza kwa wasiwasi. Akasema au ni kwa sababu ya Hamza hata yeye mwenyewe alishahisi hivyo. Zile fuele ambazo hawakujua kazi yake na kuzificha ndani ya nyumba ya Regina katika vyumba vya maficho, vitu ambavyo Hamza alitoa katika masanamu, pengine ndio sababu ya nyumba hiyo kuwa katika moto baada ya kugundulika. Hamza akasema twende. Alisema hivyo mara moja huku akisimama. Sasa Lamla akasema, kwa nini moto ghafla tu jamani? Mbona kila kitu nilizima wakati wa kutoka? Aliongea Lamla ambaye na yeye alionekana kushangaa. Na mara baada ya kuona Regina na Hamza wakikimbilia nje kuondoka, na yeye pia alisimama na kuwafuata. Hamza alikuwa ni mvivu sana wa kuongea neno lolote muda huo na hakujali kama mwanamke huyo atafuata au la. Wote watatu waliingia katika gari na kuelekea moja kwa moja Msasani. Dakika chache mbele, hata kabla ya kufika, waliweza kuona moshi mzito karibu na eneo hilo, na ile wanafika tu ndo aliweza kugundua moto ulikuwa umeunguza nyumba na sasa upo floor ya 3, na karibia vifaa vya kuzimia moto vimetumika mpaka gesi kuisha, lakini hakukuwa na mafanikio. Walinzi wawili wa nyumba hiyo kutoka kampuni ya Full Security walimsogelea Regina na kuanza kujitetea, wakasema bosi, tumefanya kila jitihada lakini tupo wachache sana na mitungi ya gesi imetuishia. Ni ngumu kuzima moto bila gari la zima moto. Regina akasema kwa nini watu wa zima moto hawajafika mpaka sasa hivi? Regina mara baada ya kuona nyumba aliyokulia akiwa mdogo ikiungua na hakuona linalofanyika, alijikuta akipandwa na hasira. Labda naye alionekana kuwa katika hali ya kutaka kulia. Akasema inakuwaje hii jamani? Wakajibiwa kwamba wamesema kuna baa inaungua moto Mbezi na wafanyakazi wengi wamepewa likizo ya sikukuu, hivyo hawatoshi. Mwingine akajibu, siku ya sikukuu na swala kama hili linatokea, eh? Ila bosi usio na wasiwasi sana, maana hii nyumba ipo chini ya bima, kwa hiyo hautopata hasara kubwa. Yaani nawalipa hela nyingi kampuni yenu kwa ajili ya kulinda nyumba, lakini mmeacha moto kufikia mkubwa mpaka hatua hii, eh? Ina maana natoa hela za bure na kuanza kunipigia mahesabu ni hasara gani mimi nitapata? Regina alifoka na kuwafanya walinzi hao kunywea mara moja. Wife, usiwalaumu sana, huu moto sio wa kawaida. Unamaanisha nini? Nanusa harufu ya sulfide hapa ya kwa upande wa hewani, ni kama kuna mtu aliyekuwa akitumia kitu chenye mlipuko. Huu moto unaonekana kuwashwa na mtu makusudi. Makusudi? Regina mara baada ya kusikia maneno hayo alijikuta akikunja sura. Hamza alishia kutingisha kichwa chake tu kukubaliana na kile Regina alichokuwa akiwaza. Nitaingia ndani kwenda kuangalia, usije kutoka ndani ya hile eneo. Nini? Yaani unataka kwenda ndani ya moto ule wote? Wewe, yaani moto wote unataka kuingia ndani? Kama naweza kuhimili moto wa Nyakasura, huu hauwezi kuniathiri. Mara baada ya kuongea, alichukulia kukosa umakini kwa watu na kukimbia upande wa nyuma upande wa nyuma wa ukuta na kuruka kwenda ndani. Lamla alionekana tu kushangaa na kumwangalia Regina. Akasema, Hamza anaenda wapi na moto mkali hivi? Regina alimwangalia Lamla na hali ya kumshuku. Ushawahi kuingia katika vyumba vya siri kupitia mlango uliopo ndani ya chumba cha baba cha kujisomea? Chumba cha siri? Kuna chumba cha siri ndani ya hii nyumba? Kama ulisafisha chumba cha baba cha kujisomea, hujaona mlango wote? Aliuliza Regina huku akimwangalia Lamla kwa macho ya kumsoma. Asa Lamla upande wake alionekana kuwa katika hali ya kuchanganyikiwa na alishia kutingisha kichwa kataa. Yaani mimi sina ninachojua chochote kuhusu uwepo wa chumba cha siri jamani. Regina, yaani ni kweli kabisa mimi sijui, yaani naomba uniamini. Basi sawa kama hujui. Aliongea Regina mara baada ya kuona Lamla alionekana kama hadanganyi. Hivyo aliamua kumwamini kwa muda. Haikuchukua muda Hamza alifyatuka kutoka kwenye lindi la moto, ingawa nguo zake ziliungua kiasi, lakini yeye mwenyewe alionekana kuwa sawa. Vipi, yale mawe bado yapo? Aliuliza Regina, na Hamza alishia tu kutingisha kichwa. Mlango wa chumba cha siri umeharibiwa na kila kitu kimechomwa. Sijui kama mawe yameungua au yamechukuliwa, ila sijaona chochote. Ni mawe gani? Mliweka madini kwenye hicho chumba? Aliuliza Lamla akionekana kushangaa. Yalikuwa ni makosa yangu, kama ningejua nisingekwambia tuyafiche hapa. Yaani mimi nijua ndio sehemu salama. Wife, huna haja ya kujilaumu. Lazima kuna kitu hatukuwa nacho makini, vinginevyo isingejulikana kirahisi. Kama lile damisi ulilosema Hawezi kukufanyia chochote kibaya. Kuhusu hilo sina uhakika. Ukweli hata sijui kazi ya yale mawe ni nini. Unajuaje labda hayana kazi yoyote? Muda huo upande wa Lamla alionekana kama ni amekumbuka kitu na alianza kupiga makelele. Ha, jamani, kasa wangu niliyekuwa nikimlea, jamani, bado yupo ndani kweli? Aliongea na kumfanya Regina kumwangalia kwa mshangao. Yaani bado tunamtaka huyo kasa? Katika kumbukumbu za Regina, Lamla hakuwa mtu kabisa wa kulea vitu kutokana na aina ya maisha aliyokulia. Yaani hakuwa kitu ambacho kina thamani kwake siku zote, ilikuwa ni madini na hela basi. Unajua ni mnyama mwenye uhai pia, eh? Sijui kama bado yupo hai au amekufa. Ni sehemu gani mmemweka? Sebuleni, mwanzo tu wa mlango kabisa, floor ya kwanza. Aha. Kuna maji ndani ya kifaa chake. Labda atakuwa bado yupo hai. Ngoja niingie nikamwangalie. Aliongea Hamza na kisha aliingia ndani ya nyumba kwa mara nyingine, na haikuchukua muda mrefu aliweza kutoka nile boksi la glasi huku yule kasa bado akionekana kutembea. Jamani, asante sana Hamza kwa kumwokoa, asante mno, aliongea Lamla kwa unyenyekevu. Haina haja ya kunishukuru, nina furaha kuona unajali kitu kama kasa mdogo namna hii, aliongea Hamza. Lamla aliishia kuonyesha muonekano wa haya huku akishikilia kile kiboksi kutoka kwenye mikono ya Hamza. Akasema ya kwamba nimeamua kubadilisha mwenendo wangu wa kimaisha. Aliongea hivyo. Asa Regina aliishia kukaa kimya tu huku muonekano wake ukiwa na hali isiyoelezeka. Kama kawaida ya wabongo kuchelewa eneo la tukio. Wewe mwenyewe unaweza ukavamiwa hapo ukapiga simu polisi. Anyway, hatimaye watu wa zimamoto walifika na kuanza kazi. Regina hakuwa katika mudi nzuri kabisa, hasa baada ya kuona tukio hilo kutokea wakati wa sikukuu. Mara baada ya kuongea na watu hao wa zimamoto na kutoa baadhi ya maelekezo, aliona masuala ya fidia na mengineyo mwanasheria wake angedili nayo. Alikuwa ni mvivu sana kuendelea kudili na swala hilo. Mara baada ya kurudi nyumbani, wageni bado walikuwa wakiwasubiri, na baada ya kuwaambia kilichotokea, walisha kumfariji Regina kwa kupoteza makazi yaliyokuwa na kumbukumbu nyingi kwake. Kwa sababu nyumba ilikuwa imeungua, Lamla alifanyia utaratibu wa kuanza kuishi na Regina ili pia kumsaidia shangazi, na kusikia hivyo alifurahi sana. Saa 9 kamili ya usiku, Hamza alirudi chumbani kwake kupanga kumpigia Sali na kumuuliza kama kuna nyendo zozote za Saidi kuonekana pamoja na Damis. Hamza aliona kama moto ulikuwa umewashwa na lile jitu katika mavazi ya roboti na kuiba mawe yale, lazima kungekuwa na viashiria. Pia Hamza alipanga kuanza uchunguzi juu ya mama yake pamoja na mzee. Yaani alitaka afanye uchunguzi kwa ujumla kabisa, kwa sababu maneno ya Matias Huji yalimfanya kuhisi kuna ukweli mkubwa ambao anapaswa kuujua, hususan juu ya jina la Naomi Lindsay. Lakini Hamza hakuwa na uhakika kama ataweza kugundua chochote. Sasa muda huo huo, ikiwa ni usiku baharini, yani kama ilivyo nchi kavu ndani ya ardhi ya Tanzania, ilionekana boti kubwa ya kifahari ikiwa imesimama katika maji ya kimataifa. Juu angani ilionekana mtu katika mavazi ya roboti ya rangi nyeusi na kifaa chekundu kilichokuwa kikitoa moto kama jet hivi. Alishuka na kwenda kutua juu kabisa ya deki ya boti ile. Mara baada ya helmet lake kuachia, hatimaye sura ya Serena ilionekana huku sasa akitoa tabasamu mbele ya mwanaume aliyekuwa akisubiria juu ya deki ya boti hiyo. Serena akasema ya kwamba kazi nzuri Saidi, hatimaye nimezipata. Aliongea Serena kwa tabasamu huku akiwa ameshikilia kiboksi na kukitingisha. Saidi ambaye alikuwa amevalia koti jeupe alishia kutoa tabasamu la kejeli, akasema ya kwamba hilo alikuwa kazi kubwa sana kwangu, ila nina shauku juu ya kazi zake, maana tumetumia muda mwingi sana kwa ajili ya kupata mawe ya kale kama hayo. Serena akasema mawe ya kale? Aliuliza Serena huku macho yake yakisinyana kisha akatabasamu. Serena akasema kama unadhani ni mawe ya kale basi fikiria hivyo hivyo. Saidi akajibu ya kwamba hata kama usiniambie kazi yake mimi siwezi kujali. Mimi ninachojali mimi ni muda gani tutachukua hatua ya kumuua Hamza. Aliongea Saidi huku akiwa na macho yaliyojaa njaa na kiu ya damu kama mbwa mwitu. Serena akasema nishapata ninachotaka, kwa hiyo unaweza kufanya unachotaka na wewe. Saidi akasema mimi nimesubiri kwa muda mrefu sana na sitaki kuendelea kusubiri. Nahitaji mecha kwa ajili ya kuanza kazi. Aliongea Saidi akiwa na mchecheto. Serena akasema kwanza kabisa hata kama nilisema nitashirikiana na wewe haimaanishi kwamba eti nitakupatia suti yangu ya mecha. Na hata kama nikupatie mecha hautomweza Hamza. Saidi, unajua mimi sidhani ni mjinga kiasi gani cha kutaka kupigana na Hamza tena ana kwa ana na kudhani eti utafanikiwa kumshinda.
Saidi akajibu, lakini si ulisema ulitumia hiyo suti kumshinda Hamza? Serena akasema, sasa hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma, lakini Hamza sasa hivi nguvu zake zimeongezeka sana, hata mimi mwenyewe simwezi. Saidi akasema, kwa hiyo sasa ulikuwa ukinidanganya baada ya kusema utanisaidia kulipa kisasi nikipata hayo mawe yako? Serena akasema, mimi nimesema nitakusaidia, sikusema nitakusaidia kufanikiwa kwenye kulipa kisasi chako. Kitu pekee ambacho mimi naweza kukusaidia kwa sasa ni hela na maabara. Kuhusu namna ya kumuua Hamza, si una mpango wako kichwani? Anaongea Serena huku akitoa tabasamu la madaha na kufanya Saidi muonekano wake kupoa kidogo. Sawa, mimi nahitaji hela na hiyo maabara. Hapo tu mimi naweza kukuridhisha. Nitakupatia dola milioni 1 na maabara yangu iliyopo nchini Malaysia. Vipi, unaonaje hapo? Yaani milioni 1? Mimi nimekuwa kama ombaomba. Hem, fanya dola bilioni 1 bana. Aliongea na kufanya macho ya Serena kuchanua na ukauzo ndani yake. Wewe kiasi chote hicho? Hivi unadhani mimi sijui viongozi wako wamekupa pia kazi ya kumuua Hamza? Ndio maana unanisaidia kwenye kisasi changu kutokana na presha kubwa iliyopo nyuma yako. Unahitaji ujuzi wangu na unanihitaji mimi kama chambo ili kuendelea kujificha mambo yasipoenda sawa. Mimi Saidi sijali kama unanitumia kama chambo, lakini unapaswa kuwa tayari kulipia. Ni bilioni 1 tu ninayohitaji na hiyo suti yako imegharimu zaidi ya hela hiyo. Haijalishi bosi wako ni nani au ni taasisi gani iliyopo nyuma yako, hicho kiasi ni kidogo kabisa na watakuwa tayari kutoa kwa kazi kubwa ya kumuua Hamza. Aliongea Saidi akiwa na hali ya kujiamini katika macho yake. Serena alionekana kukaa kimya kwa sekunde na kisha alitoa tabasamu akasema, you truly are talented worth of my interest. Saidi, I will give you 1 billion, but you better not disappoint me. Alimwambia akimaanisha kwamba anastahili kwa kipaji chake kumvutia na kubali kumpatia bilioni 1 alizoomba. Ila kama utaniangusha, waajiri wangu atakasirika. Kama nimeweza kukuokoa kwenye mikono ya Lucifer, naweza kukuua vile vile. Saidi alipokea vitisho hivyo kwa muonekano wa utulivu na kuishia kutoa tabasamu pana tu. Saidi akasema, I've already fired twice. This time Hamza is dead for sure. Aliongea akimaanisha kwamba awamu hiyo Hamza ni mfutari. Itakuwa vizuri kama ni hivyo. Kuna helikopta itakuchukua hapa na kukupeleka mpaka ndege yangu binafsi ilipo na kupelekwa moja kwa moja Malaysia. Kiasi cha pesa kitaingia kwenye akaunti yako ya siri ndani ya siku moja hivi kupitia tawi la Singapore ili kuzima viashiria. Sasa mimi naenda kupumzika, ni matumaini yangu siku nyingine tu tukiweza kuonana kisasi chako kitakuwa kimefanikiwa. Mara baada ya kuongea hivyo, Serena alitembea na kuingia kwenye kabini ya kifahari na kisha alitembea mpaka eneo la katikati lililo wazi na kufikia mlango ambao ulimuhitaji kuthibitisha utambulisho wake kwa jicho na kidole, na kisha aliingia ndani na mlango ukajifunga wenyewe kwa nyuma. Ilikuwa ni maabara ndani ya boti hiyo ya kifahari. Serena alitembea mpaka kwenye chupa kubwa kama apparatus hivi lenye urefu wa mita kama 2 hivi, huku kwa nje ikiwa ni kama kioo cha chuma. Ile suti aliyokuwa amevaa ilianza kujiengua mwilini kwa namna kuyeyuka na kwenda kujishikiza katika lile chupa na kufanya sasa kibadilike muonekano wake. Mara baada ya muda, kilichobakia mwilini mwake ni suruali ya skin tight na blouse, tena iliyokuwa imechora umbo lake vyema kila kona. Alitoka ndani ya maabara hiyo na kutembea mpaka kwenye baa na kisha akajimiminia whisky na kuweka barafu kisha akapiga pafu. Muda huo liliingia ombi la video call kupitia screen iliyokuwa nyuma yake, na pale pale alichukua remote na kupokea ombi lile, na sekunde tu video ilionekana. Katika skrini hiyo kubwa alionekana mwanaume wa makamo hivi, ni mzungu aliyeketi kwenye kitanda kikubwa cha kifahari.
Doctor, have you thought about what I want you to do?
Mwanaume aliuliza akimuita Serena dokta na kutaka kujua kama amefikiria alichomwambia kufanya. Mr. Robson, kumuua Lucifer sio kazi nyepesi. Mwanzoni wakati tukiwa katika kikao na wanachama wa umoja wenu, ulitoa ushauri kitu pekee cha kufanyika ni kumwepuka na kupata elementi za nuru pekee. Lakini sasa hivi kwa siri unataka nimuue. Je, unaweza kuniambia sababu ni nini?
Mimi Lebson sihitaji sababu ya kutaka kumuua mtu. Hata kama angekuwa shetani kweli kutoka kuzimu, kama anapaswa kufa anakufa. Isitoshe ni binadamu tu ambaye anakufa.
Oh, kama ndio nia yako Mr. Lebson, basi mimi sina sababu ya kukatalia ombi lako. Hata hivyo, zinahitajika hela nyingi sana kwa ajili ya kumuua Lucifer. Hii ni kwa sababu njia za kawaida haziwezi kufanya kazi.
Wewe niambie tu ni kiasi gani cha kumfanya awe marehemu?
Namba hii hapa.
Milioni ama?
Hapana. Lebson alionekana kuchezesha ulimi na kisha akacheka kauzu.
Bilioni 5. Hakika uhai wa Lucifer una thamani kubwa. Mimi nipo tayari kutoa hicho kiasi.
Ila kama Lucifer hatoenda kuzimu ndani ya miezi miwili, basi hizo bilioni sio Lucifer zitakayemuua.
Maneno ya kutisha na sauti yake ilikuwa wazi kutoka kwa Lebson kama hatani. Bila shaka wewe subiria tu taarifa nzuri tu.
Safi. Baada ya kumuua Lucifer, chukua teknolojia yote ya Ankh na elementi za nuru na kisha endeleza utafiti. Hili swala linachukua muda mrefu mpaka tufe kabla ya dawa ya kifo kupatikana.
Sawa, umeeleweka.
Sawa, usije kumwambia mtu yoyote juu ya mawasiliano yetu binafsi, wakiwemo watu wa jamii yetu, vinginevyo haitakuwa nzuri kwako.
Naelewa kabisa. Hili ni dili binafsi kati yangu na Mr. Lebson.
Hata hivyo huna huo ujasiri wa kuongea chochote. Isitoshe, hili dili haliingilii maslahi ya umoja.
Aliongea na kumsonya kisha akakata mawasiliano. Mara baada ya skrini kuwa giza, Serena alitembea na kusogelea boksi la chuma na kulifungua. Wakati akiangalia fuele zilizokuwa zikitoa mng'ao wa kuvutia macho, tabasamu kubwa ilionekana katika macho yake. Bunch of idiots. Aliongea akimaanisha kundi la wajinga. Ilionyesha hakuwa na mpango wa kuwaeleza amefanikiwa kuzipata fuele, na pale pale alifunga kibox kile. Sasa unadhani bilioni 5 zitaweza kumuua Hamza? Eh? Msikilizaji, mambo yanazidi kwenda kuwa mazuri zaidi. Tukutane sehemu inayofuatia, sehemu ya 67, kuweza kufahamu mipango yote inayoendelea, lakini pia kuweza kufahamu nini sababu iliyosababisha mpaka nyumba ya Regina ambayo alikuwa anakaa Lamla kuungua na moto. Kumbuka mwandaji wa hii simulizi ni Isa Singano, na aliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.